Na mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, ujambo, matumaini yangu uko vizuri, ukiendelea kupata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital, na kusiendelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Dunia Digital. Bwana, ikiwa ni siku ya 8 tangu kutokea kwa ajali ya jengo la ghorofa lililoporomoka pale Kariakoo, mwili mmoja kati ya waliofariki katika ajali hiyo ambapo ndugu alikuwa akiutafuta mwili wake umepatikana leo siku ya Jumapili tarehe 24, ikiwa ni siku 8 zimepita. Mwili huo ni wa marehemu Pude ambaye alikuwa ndugu wa marehemu Neema ambaye naye alifariki katika ajali hiyo. Umepatikana leo ukiwa umeharibika wakati vikosi vya uokoaji vikiwa katika zoezi la uzoaji wa vifusi kwenye jengo hilo. Israel Mahenge ambaye ni msemaji wa familia amesema maandalizi kwa ajili ya mazishi yanaendelea kwenye familia. Bado haijajulikana kama atazikwa Dar es Salaam au atasafirishwa. Mwili wa binti huyo umepatikana leo, lakini wanafanya utaratibu wa mazishi na kusafirisha, huku akiwa wanajadiliana pia kama familia ni namna gani wanaweza wakafanya ama ni kwa vipi mwili wake utazikwa.
Binti yetu kapatikana leo, lakini tunafanya utaratibu wa mazishi na kusafirisha. Tunataka tujadiliane, maana ameharibika kimsoni, kwa hiyo tunataka tujadiliane kwamba tufanyeje. Mimi nilikuwa nimetoka jana Mbeya, niko Mikumi, niko Morogoro muda huu. Kwa nimepata taarifa nikiwa njiani. Mazishi bwana, nadhani kati ya kesho. Sasa inategemeana kama ni kesho kusafirisha au kesho kuzika Dar es Salaam. Sasa tunajadiliana. Changamoto ya binti amepatikana ameharibika sababu siku 8 ya leo bwana. Kwa sababu kichwani tu amebaki fuvu tu peke yake tu linaonekana.
Pude ambaye ni mdogo wa Neema Masamba ambaye mwili wake ulisafirishwa kwenda kuzikwa Tunduma umepatikana leo, na kama nilivyokwisha kujuza taarifa rasmi ya familia inasema bado hapo kwenye kikao. Na kupitia mtandao wake wa Instagram, Jacqueline Wolper ameandika ujumbe baada ya kupata taarifa ya kupatikana kwa mwili wa Pude. Ameandika, mimi kama mama nimeumia sana na kushindwa kabisa kupotezea nilipoona hii taarifa, ingawaje sikujua wala sijawahi kuwa karibu na wewe enzi ya uhai wako, lakini kama kunigusa umegusa moyo wangu na ndani kabisa nimekaa nimewaza vingi. Nini maana ya maisha ikiwa kama tutauonja umauti? Nini maana ya kudharauliana, kuringa, kuthamini tulivyonavyo, kujiona bora? Kiukweli tupendane jamani. Mimi kama mama ambaye nina watoto nimemwazia pia mama yako jamani. Usifanye mchezo kupokea taarifa kama hizi zinazoumiza. Kwa kweli umezaa mtoto, unamlea, unamsomesha, pale ambapo ndio unamtegemea uanze kufaidi mafanikio ya mwanao, ndio unaondokewa na mwanao. Halafu sio tu kuondokewa bali umeondokewa kwa maumivu makali na kuteseka mpaka roho yake kutoka. Mungu wangu tunaomba uturehemu. Nimeumia sana juu ya huyu binti mdogo ambaye alikuwa na ndoto na malengo, lakini ndivyo hivyo tena, kazi ya Mola haina makosa. Duniani hapa tunapendana tu, duniani hapa tupendane tu, ikiwezekana pia kusameheana kwa haraka, maana hakuna anayedumu na hatujui siku wala saa. Kikubwa tusijisahau, hii dunia sio yetu kabisa. Poleni familia, ndugu jamaa na marafiki na wafanyabiashara wengine wote wa Kariakoo, lakini pia pole kwa wote waliopoteza wapendwa wenu kwenye maafa ya Kariakoo. Jamani, sisi hatuwezi kuwafariji, lakini Mungu akawe mfariji wa kweli. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Jacqueline Wolper, Wolper Stylish, akiwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.